1 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100. So daktari, na feel like tusihesabu zote, unaweza kutuconfirmia hizi kama ziko sawa?
Yeah, she decided to come back home. Maybe she was even more comfortable over here. Sasa, it's her life.
Leta tu simu tafadhali. Usi
Aya, wait, by the way, simwambie.
Just give we finish it.
Is this sitting right with you?
You should just cooperate as
Of course, it's
No, I'm not
long as it
very simple.
cooperating. No, you're just wasting my time, you guys. And I'm gone. Mutanipata mbele. It's just being chaotic.
Do you know? Do you? No, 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 no. This is not okay.
It's just being chaotic. We had a party.
Totally. I have left everything in Canada to come here to see you, and you are here sleeping with this guy.
No. We had a house party. I can explain, baby. I can explain.
House party is in a towel, for God's sake.
No.
Look at, for God's sake. What are you guys doing?
Well, kwanza, no, first of all, you are faulty.
Are you serious?
You're also faulty.
Faulty how? How am I faulty? I've been doing everything for you.
Because you just know how to send me money. You are with your other wife there. You don't come. You just come once a year.
I told you to come to Canada.
Once a year.
I told you to come to Canada.
Stop, stop, stop.
You refused.
Bro,
Why?
Who is supposed to be giving me
You left Canada.
chill, chill.
conjugal rights?
Bro, you don't even interfere, bro. You're going to be arrested, bro. I'm going to put you in.
Have I heard that you have another wife?
Just stay away from this, bro.
No.
Leo wana nguvu na ngobadi watu wanajua kazi inafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mnavyoniangalia niko na Nargis na mtoto hapa. Kando na Nargis niko na Idris, kando na Idris niko na daktari. Kando na daktari niko na Ella. By the way, si ni Eli ama ni Ella, hilo jina lake inanikoroga sana. Kwa kweli daktari amesema atatia bidii zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa. Na yeye mwenyewe amesema hela zije kuja, na hiyo ndio furaha yake because unajua mimi hakuna kitu ambacho kinanifurahisha kweli daktari akitia bidii kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh, fresh barida. Inakuwaje bro?
Poa sana.
Uko fiti?
Poa sana.
Uko jele? Daktari, shikamoo. Wa salama.
Yes. Niko salama sana. Nashukuru. Nashukuru Mungu ameniwezesha napumua. Natembea vizuri. Na hiyo ndio furaha kuonyeshana kwamba Mungu anafanya kazi yake.
Wow, that's so nice. By the way, Idris, how are you, bro?
I'm good, bro. How are you doing?
I'm good. I can't complain, bro.
Yes, sir. Yeah, bro. So I wanted to see what Ellie has for us today. By the way, I don't even know what he's drinking. Is that alcohol? What? Me, by the way, I'm very uncomfortable when someone's drinking around me. I really don't like it. So, yeah.
Hebu hapa kine kidogo nione nini unakunywa hii.
Is that alcohol?
Hii ni pombe hii.
Aya, anakunywa pombe live.
Yaani hata heshima tu kidogo kwa daktari hauna.
Wewe, mbona kuna heshima hata kidogo?
Sasa niwaulize, pombe yangu na mimi inawa affect aje?
Ya unakunywa
Si bora nimekuja hapa na niko na nyinyi.
Yaani unakuja kwangu kama wewe ni mlevi na bado unakunywa mbele yangu. Hiyo ni heshima.
Ingekuwa ulevi na ni affect singekuwa hapa. Niko sawa ndio maana niko.
Ishamu affect naona, ndo maana naongeanga hivyo.
Si ndio?
Ndio kama isingekuwa hiyo angekuwa humble. Yeah.
Sawa, sasa hiyo ukuwa una mlevi, ukuwe si mlevi, mimi kitu ambayo ni ya maana sana ni kuhakikisha kwamba haki imepatikana. Sawa sawa kijana.
Sasa nikuulize daktari.
Yes.
Okay, umeshamwaga pombe yangu, imenunua na pesa yangu. Hiyo napata aje compensation?
Tunaongea vitu ya maana,
Yaani pombe ni kitu unataka compensation nayo surely.
tunaongea vitu ambazo zinajenga taifa, unakuja unaongea.
Niko hapa kwa sababu ya kurudisha pesa. Basi mimi nimetumia pesa yangu pia nitarudishiwa ama?
Lakini the thing is bro, you could have not come with it hapa kwa ninio.
Ungekuja nayo,
Ungekunywa huko ukuje.
Starehe yangu ina affect na nini? Bora nimekuja.
hapa hatujakuja starehe, hapa tuko kwa ajili ya kufanya kazi ambayo imetuleta hapa. Sawa sawa. Kijana, nafikiri kwamba mwisho tukiongea na wewe ulisema kwamba kuna vitu ambavyo unashughulikia ili kuweka kila kitu kiwe sawa, na nikakurelease nikasema mimi sina shida as long as promise yako umeiweka vile nafaa, na mimi sitakuwa na maneno mengi na wewe, na ukaniambia kwamba kuna vitu nashughulikia, na leo umekuja pande hii. Na wakati niliweza kuzungumza na huyu kijana akaniambia kwamba safari yake iko almost, na akasema kwamba ni deal na mambo ya pesa kwanza, hiyo mambo ingine tutashughulika kama pesa isharudi kila kitu. Na leo umetembea vipi? Nataka kujua umejipanga namna gani, tujue kama umeregesha hela ama umekuja kutupigisha story.
Daktari, kwanza kabla tuongee, mimi nasikia umenikosea sana.
Yes. Sababu ya pombe.
Unaninyima starehe yangu kwa nini?
Starehe tena, starehe tena kufanya.
Starehe yako ni kazi yako.
Sijakuzuia kufanya. Mimi starehe yangu inatoka kwa pombe na hizo vitu mingi zenye mmenizuia tangu nianze kuja hapa.
Utatafuta unajua sasa wewe na huyu msichana mlikuwa mmezoea kupiga anasa sana, saa yote ni anasa.
Hiyo sasa ndio, hiyo ndio njia yangu ya kujipea raha na starehe kwa sababu
Sasa hiyo ni kitu imekuingia kwa akili. Sasa hiyo ni kitu mlikuwa mmezoea, oh, namna gani, lakini sasa hapa kumbuka kuna daktari. Huyu si kijana mwenzako mwenye utaanza kujibishana naye hapa. Hapo umekaa na daktari na lazima BF mali daktari yupo.
Daktari, uko na maisha yako yenye umezoea, yenye pia mimi niko na yangu.
Mm, mm,
Kama ni kazi imekufanya umejuana na mimi, mbona sasa unaingilia maisha yangu sana?
mm.
Unaona huyu jamaa tungempea mkia tena kama
Akileta hizo mwe.
apewe labda
Why are you laughing, Nargis?
What he said, yeah, actually, he needs a punishment.
alisahau vile alikuja hapa na yeah.
This is so disrespectful.
Alisahau vile alikuja hapa alilia na daktari alimsaidia. Unaona, unafaa tu hata hiyo mom tuliongea na mamako pia. Mamako, by the way, she's a very good woman, very humble woman. I don't know wewe umetokaje hivyo. Na naona ni hizi pombe ndo zinamharibu. Wewe bro, ningekuadvise uache hizi vitu. Hata kama si kuacha ungepunguza hata. Naona sasa unakuja mpaka hapa when we've called you unakuja kutuonyesha hiyo kiburi you're drinking.
Hata ana aibu, hata ana aibu.
Unajua of late tangu nianze kurudisha vitu nakaa na stress, sina pesa, sina kitu.
I understand.
Sasa unataka ni survive aje nikiwa na sober mind?
But niliambia hata mom, hapana, niliongea na mama wako, niliambia kuna kitu nitamfanyia, hata kuna shamba tuliongea naye nafaa nimpatie.
Hizi ndio vitu zinanisaidia mimi.
Unaona?
Basi nipatie saa hii. Kama
Lakini so no,
Lakini hiyo that's between me and your mom. Ile yako ile ambayo ulichukua hiyo unafaa kwanza urudishe vile tulikubaliana.
Mm,
Wewe usijalio katikati mimi and your mom, kwa sababu sio uende uchukue hizo vitu uuze tena kama vile ulifanya last time. So that's why hii itakuwa kwa mom peke yake. Wewe ile upande yako wewe fanya yako, ya mom tutafanya. Juu yeye ni mama yako haiwezi kakuacha.
mm.
So don't worry about that, bro. Just do your part and then we'll do our part. Yeah.
okay, so bro, nini imekuleta hapa? Because unajua we don't want to waste a lot of time here without knowing what has brought you us here.
Yes. Mm, mm. Oh, nakuuliza swali. Nakuuliza swali huku. Labda umekuja kutembea, labda umekuja kusalimia mtu, ungetuambia sasa madhumuni ya kuwa hapa ni nini?
Nimesikia swali lakini nadhani swali ilikuwa yangu, sijui mbona unajibu kwanza. Kwa sababu daktari wewe kwanza umefanya maisha yangu ikuwe ngumu sana.
Mm.
Na sasa mimi kitu naweza sema nimekuja kurudishia Idris kitu kidogo nimepata, nilimwambia nipatie time kidogo na
Eh,
Kidogo like how much?
nimejaribu jaribu kuna kitu kidogo nimepata hapa.
mm,
Na nitakwambia tu, nitakupatia mwenyewe utahesabu alafu yeah, hiyo ndo nimepata kwa sahii. Na afadhali kujaribu kuliko kukosa kujaribu, ama unaona? So yeah, nimekuja na kitu kadogo hapa.
mm. Kama leta.
Si ndogo sana pia juu kwangu mimi hii ni mingi sana. Inaweza kuwa ndogo kwako lakini kwangu ni mingi sana.
Mm,
So nimejaribu, ukiona nimeleta hii,
mm,
Umeleta hii?
nimejaribu sana sana. Sasa hivi
Hii lazima tuhesabu zote kabisa.
kulingana na hesabu yangu hii ni 300.
mm.
Lakini sasa daktari, sijui nasikia siko sawa, sijui kama itabidi nitawapea yote ama nitatoa moja kwa sababu pombe yangu yenye umemwaga.
Weka wewe wewe.
We, yani unalilia pombe instead hata hujatoa hela zote lakini ni pombe tu unalilia bro.
Mimi narudisha hii ni kama nafanya compensation.
Jamaa bado hajapata adabu yani
Mbona mimi nisipewe compensation ya hasara
Ako na kiburi.
sana.
napiga kwa sababu
Yani I thought he would learn lakini bado haja learn.
Hajalani vizuri. Daktari, naomba tu nikusumbue tena unishikie ni hesabu.
Yes.
Leo tunahesabu zote moja baada ya nyingine. Ni kweli?
Sawa sawa, hamna shida.
Tunahesabu moja baada ya nyingine mpaka tujue kweli kabisa.
Mm,
Hivi ni kweli ziko zote ama ni mbwembwe za mitaani? Acha niweke hizi hapa hivi.
mm.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 94 95 96 97 98 99 100 cash money.
sasa si unaona hakuna haja ya kuendelea kuhesabu kwa sababu kama hiyo already ni 100.
Lakini lazima tuhesabu zote because
Sasa Naharibu wakati hapa.
Haina, lazima tuhesabu.
Tulia, tulia, tulia tumalize.
Lazima mniamini pia kwa
Ni atulie.
Mm.
sababu ningekuwa mtu siaminiki singekuja hapa.
I know, lakini utulie bro.
Mm.
2 3 4. Nahesabu aje jamani?
Naomba hata ikuwe mingi ndio nirudishiwe.
Eti unaomba ikawe mingi rudishiwe? Haya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46
Mm.
Kwani hauna power ya kuhesabu pesa hiyo kitu hapa karibu?
47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100.
Tulia, tulia.
So daktari, na feel like tusihesabu zote, unaweza kutuconfirmia hizi kama ziko sawa,
Hizi ziko
Sasa ndio nimekuwa nauliza daktari kwani hana uwezo wa kuona hizi vitu.
because what daktari amekuwa akiziona kutoka kitambo bro, amekuwa akiziona, ni ile tu sisi tunahesabu kwa faida ya mafans wetu.
Daktari hana uwezo. Naona aje
Sisi hatuna hizo powers kuona hizo.
ah ah ndio wana confirm. Mimi nishajua lakini wana confirm.
na si ungewaambia kwa sababu ni kama mna waste time hapa. Mimi nimekuja alafu mnaweza leta pesa nusu mimi.
Ah, yes, Idris. Hizi pesa naomba zikusaidie na zifanye kazi ambayo inafaa.
Nimeshukuru sana daktari.
Eh,
You don't know how grateful I am for you doing this for me.
shukrani sana pia.
Asante sana. Lamonike, thank you too, bro.
Yes.
At least umenifikisha mahali I can see ahead now, bro. Otherwise I was in total darkness. Thank you so much. Thank you so much.
Wow.
Yeah, me and my family really thank you guys a lot. Yeah, as for this guy, me and his mom, lazima mom tamfanyia kitu. But ile balance sasa unaona tuli at least this is 300,000. You know, we had agreed it was a million shillings, isn't it? So he needs to add something. I don't know. Daktari.
Atoe zote kabisa.
Natoa wapi kama imenichukua hii muda yote kuleta hizi? Si mnipe time kidogo.
Huyu anafaa apewe adhabu nyingine.
Mimi nawaambia mnipatie time. Nimejaribu sana nimeleta hii.
Ah,
Sasa ningeleta 100 kama nimejaribu nimeleta hivyo.
Sawa, umejaribu. Umejaribu kweli, sikatai, umejaribu, umerudisha, but bado kuna zingine bado. You know, nimeingia hasara mingi sana bro because of all these issues.
nikuuliza kabla niamue kile kitu ndaamua. Huwa nafikiria kwamba hiyo balance imebaki utakamilisha lini?
Mimi kama Idris ni mtu mzuri, mimi naona tu niachie hiyo yenye imebaki kwa sababu nimejaribu hii ni kila kitu nimeuza, kila kitu nilikuwa nimebaki nayo nimepata hii. Nikisema namrudishia ita take time sana.
Sasa hata kama mtu anataka kuachia, angalia vile unaongea, unakuja unakunywa pombe. Hata mtu akitaka kuachia naona huyu jamaa atakuachia vipi?
Kweli.
Eh? Ungekuwa at least uko humble kidogo, unakuja at least mimi naweza nikwambia at least tafuta ingine 400 nikuachie ingine, but still your attitude yako mimi sija enjoy kabisa, unaona?
Kiburi iko juu.
Yeah, we are trying to cooperate. So wacha daktari tu afanye maamuzi cause yeye ndo amenifikisha paka hapa. It's best yeye ndo afanye maamuzi. Authority nimewapatia Lamonike na daktari.
Mimi kwangu daktari, naona huyu jamaa tumpe muda alete hizo hela zingine zote, si ni kweli?
Mimi naona kwamba sina budi sababu hii ni jasho yako na unahitaji.
Ndio.
Nitakupatia muda kidogo. Nitakupatia muda.
Sasa daktari, nikuulize jasho yake.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza nimalize. Mzee akiongea unampatia heshima, anamaliza kuongea. Hivyo ndio unajibishanga na babako kwa nyumba. Mm. Mi nafikiria kwamba nitakupa muda kidogo umalize balance ambayo imebaki. Hiyo na haina
Ana otherwise. Anyway, so daktari, haina haja tumuongee maneno mengi, tayari ukishamwambia anajua, na kama sio hivyo hata tutawekea mkia yeye, tutamwekea chochote na chochote.
discussion.
Kama ni jasho yake nataka nimrudishie na mimi jasho yangu inaharibiwa.
Mm.
Jasho gani?
Daktari, mimi nasikia umenikosea sana na
Sasa jasho yako unafaa uulize huko mahali umemwaga.
ni daktari amemwaga, si tumekuwa hapa ameona.
Eh.
Sasa yenye mwaka ndio jasho yake, sio?
Hiyo sasa ndio jasho yangu mimi.
Au hiyo ndo
Ah.
Hata it makes sense.
jasho yeah. Huyu jamaa anafaa apelekwe labda hospitali, labda aangaliwe vizuri.
Hayuko sawa. But anyway, wacha endelee kupigia jasho lake, labda amelewa, ndio maana anapigania jasho lake ambalo ni pombe ambayo amemwaga kwa kweli. So ni kitu ambacho kwa kweli kinanishangaza sana. For now, bye bye till next time.